Shalom mwalimu pamoja na Jaki. Akasema, je, malaika hakosei? Maana watu wengi wanasema mimi si malaika, lazima nikosee. Mfano mzuri ninaofahamu ni hata shetani alikuwa malaika na akamkosea Mungu. Anasema tena hakutoka peke yake, akawashawishi kundi la malaika na wakadanganyika. Hapo inakuwaje mwalimu? Naitwa Juliana.
Sawa sawa. Anasikia kauli mtaani zinasema mimi sio malaika. Na kweli waga tunasemaga hivyo. Maana ukiona mahali umekosea unaomba msamaha.
Na ukiambatanisha na hilo neno mimi sio malaika hawakosei, nimekosea.
Hilo neno mimi sio malaika, kwa sababu malaika huwa hawakosei, lakini mimi ni binadamu, nimekosea. Sasa iwapo malaika hufanya makosa ni swali lenye utata au lenye majibu tofauti kulingana na mitazamo tofauti ya kidini na kifalsafa. Hapa ndio kwenye kiini cha kila kitu. Ndio maana naomba nirudie tena, iwapo malaika wanafanya makosa au hawafanyi makosa ni swali lenye majibu tata yenye tofauti kulingana na mitazamo ya kidini na kifalsafa. Wengine wanaamini kwamba malaika kwa asili ni wakamilifu na hawana uwezo wa kukosea, huku wengine wakipendekeza kuwa wameumbwa wakiwa na hiari ya kuchagua, kwa hiyo wanaweza kukosea kama wanadamu pia, yani ile mapenzi ya kuchagua, ile tunaita free will. Na sasa inategemea unamrejelea nani katika dini ipi. Ndio maana nikasema hili ni swali tata lenye majibu tofauti kulingana na mitazamo ya kidini na kifalsafa. Ndio maana nikakwambia hapa inategemea unamrejelea nani katika dini ipi, ili uweze kujua sasa kuwa malaika huaga wanakosea au hawakosei. Na hapa tutaenda kuangalia baadhi ya dini na falsafa ili tujue kuwa malaika hao huwa wanakosea au la hawakosei. Pengine labda ni nini zetu za kibinadamu kujifariji. Yes. Wana wakuta wakati mwingine hata mtu anaweza akafika mahali unaona akawa amekosea kitu na akasema ni shetani alinishawishi. Lakini ukijaribu kuangalia sasa, hivi kweli shetani hapa ameingiaje kwa huyu mtu? Sasa kulingana na dini ya Kiyahudi, Mungu, hii ni dini ya Kiyahudi kwa mujibu na mtazamo wa dini ya Kiyahudi, Mungu aliumba malaika siku ya pili ya uumbaji kutokana na nuru, na malaika wengine aliowaumba siku ya tano ya uumbaji na vitu vinavyoruka, na kundi hili la mwisho liliumbwa kutoka kwa moto usio na miali ya moto, kwa sababu kuna malaika ambao wameumbwa kupitia, yani wana miali ya moto. Ndio maana unaona hata Biblia mara kadhaa wakati inamrejelea Lucifer huwa inamrejelea kuwa ulikuwa ukitembea juu ya miali ya moto, lakini iko hivyo. Sasa hili ni kundi la kwanza la malaika, ambalo kundi la kwanza kutoka siku ya pili, ambalo sasa ni pamoja na Gabrieli na Mikaeli, wale malaika wakuu. Na hawa ukumbuke, wao kikawaida hawawezi kumwasi Mungu. Na kundi la mwisho lilipewa uhuru wa kuchagua kama mwanadamu au kama wanadamu, na wanaweza kuchagua kutii au kutokutii. Kwa hiyo malaika wote walioasi mbinguni walitoka katika kundi hili la mwisho. Kumbuka hata hivyo kwamba si malaika wote walio wa kundi hili lililoasi. Kwa hiyo hiyo ni kwa mujibu wa dini ya Kiyahudi. Ni mujibu wa dini ya Kiyahudi. Lakini kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, kundi la kwanza la malaika wanaitwa malaika, lakini kundi la pili katika Uislamu linasemekana kuumbwa kutokana na moto usio na moshi. Na kamwe hawaitwi malaika, lakini badala yake umewahi kusikia malaika hao hawa sasa wanaitwaga majini. Hili ndio kundi lingine ambalo wanasema liliumbwa hiyo siku nyingine. Ndio maana nikasema swali la malaika wanakosea ama hawakosei inategemea kutokana na mitazamo ya dini ipi na falsafa ipi. Sasa kwa kulinganisha kuwa wanyama hawakupewa hiari pia, kwa hivyo katika swala hili wanyama tunawafahamu duniani katika kipengele hiki wanachukuliwa kuwa ni sawa na malaika walioumbwa siku ya pili. Na wanadamu ndio viumbe pekee wa kimaumbile tunaowafahamu ambao walipewa hiari. Kwa hiyo Katika kipengele hiki tunafanana na malaika hawa wa siku ya tano. Yani wale wenye maamuzi sasa ya kuchagua kuwa wafanyeje au wafanye nini. Kwa hiyo kwa mujibu sasa wa hadithi hizi za Kiislamu, ingawa wanyama hawawezi kumwasi Mungu, lakini dhuluma yoyote wao wanayofanya au wanadamu itarekebishwa siku ya Kiyama kwa mujibu wa hiyo. Iwapo mwanadamu mfano, yani wao kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, iwapo mwanadamu ataua buibui au nzi bila haki, basi buibui huyo au nzi huyo atapata kutushinda kwa malipo ya siku ya mwisho. Huu ni mtazamo sasa wa dini ya nini?
Ya Kiislamu.
Ya Kiislamu. Vivyo hivyo mnyama akifanya dhuluma ya aina yoyote kwa mnyama mwingine inaweza isiwe dhambi kwa sababu wao hawakumtii Mungu. Maana unajua dhambi ni kuenda kinyume na kile ambacho Mungu amekikataza usikifanye. Lakini wanasema kitendo hicho bado kinaweza kuwa ni aina fulani ya dhuluma, ingawa kilichofanyika hakikukiuka sheria yoyote ya Mungu, lakini kinaweza ikawa katika kesi hiyo mnyama aliyejeruhiwa ataweza kupata haki katika mahakama ya Mungu. Iko ndivyo hivyo, iko hivyo. Lakini niendelee mbele kidogo, mambo mengine yote kama vile kwanza kabla sijaongea hilo, kundi la pili la malaika wao wamo katika mashua moja na wanadamu kwa mujibu wa dini hii, na watahukumiwa kutokana na uchaguzi wao wa kutii au kutokutii maagizo ya Mungu. Ikumbuke kwamba kitu pekee ambacho mwanadamu amepewa ni uhuru wa kuchagua, na iwapo tutatii au kutokutii maagizo ya Mungu kuhusu jinsi ya kuishi na nini cha kuamini na jinsi ya kuabudu, manake hilo liko kwenye uamuzi wetu au uchaguzi wetu, kwa sababu Mungu ametupa hiyo na ametuachia. Kwa mambo mengine yote kama vile tunapumua, tunaishi katika vipimo vingapi, vyakula gani vinarutubisha na chakula gani ni sumu katika miili yetu, kiwango cha joto tunachohitaji kuwepo ili kudumisha maisha, yote hayo ni mambo ya nje tu ya ambayo ni mambo tuliyopewa nje na zile, yani ule uamuzi wetu wa kuchagua. Kwa iko hivyo. Sasa Mungu kama Mungu aliumba malaika ili wamtumikie na kutoa ujumbe wake. Mfano, Lusifa na wafuasi wake walitaka kuwa sawa na Mungu. Wao walitupwa kutoka mbinguni kwa sababu ni Mungu pekee ndo anaweza kuharibu uumbaji wake wa namna alivyo, yani kwa namna ambavyo kiumbe yule aliyemuumba kaanza kuasi kama Lusifa. Kwa ningesema malaika pekee aliyefanya makosa ni Lusifa kujilinganisha na Mungu Mwenyezi. Huyo ndio pekee aliyefanya makosa pamoja na lile kundi alilolishawishi. Lakini malaika waliobaki waaminifu kwa Mungu hawa huwaga hawakosei. Hawakosei ni kutokana na namna walivyoamua kubaki kuwa waaminifu upande wa Mungu na sio kufuata tamaa za mioyo yao kama Lusifa alivyofanya na kuamua kushawishi kundi la malaika kuondoka nalo mbinguni. Umeona matokeo yake yako hivyo. Lakini ningependa tupitie mstari mmoja hapa, mstari wa kitabu cha Ayubu.
Ndiyo.
Ayubu sura ya 4 mstari wa 18.
Sawa.
Ayubu 4:18.
Ayubu 4:18.
Yes.
Biblia inasema hivi: tazama, yeye hawategemei watumishi wake na malaika zake huwahesabia upuzi.
Inawezekana kuna mwingine hajawahi kulisikia hili neno.
Malaika zake huwahesabia upuuzi.
Upuuzi.
Okay.
Sasa kupitia mstari huu watu wengi wanaweza wakadhani kuwa pengine malaika nao waga wanakosea.
Useless.
Lakini hawa malaika wanaongelewa hapa sio wale waliobaki waaminifu kwa Mungu.
Okay.
Ni wale malaika ambao walioanguka. Kumbuka kitabu cha Ayubu kinadili na Biblia inasema huyo Ayubu mwenyewe ukianza kusoma sura ya kwanza inasema wana wa Mungu walipojihudhurisha, shetani naye akajihudhurisha. Kwa malaika wanaoongelewa hapa kuhesabiwa upuuzi ni hawa ambao walianguka. Ndio ile unaona sasa Mtume Paulo anasema, je, hamjui kuwa siku hiyo tutahukumu malaika? Na malaika tutakao wahukumu usidhani ni wale wa mbinguni, no, ni hawa walioanguka hawa. Kwa sababu ujue sisi binadamu tumeishi katika ulimwengu uliojaa tamaa za kila namna. Tunaishi katika ulimwengu ambao una full stress, lakini bado tumeweza kushinda ulimwengu, tumeweza kuingia.
Katika ufalme wa Mungu, ila Lusifa yeye na mapepo wake walikuwa kule mbinguni, huko ambako hakuna dhambi, hakuna nini, lakini wakaruhusu ile Mungu aliyowapa hiyo uamuzi wa kuchagua au aliyowapa kuwa wao wanachagua, wakaamua kuchagua kufuata vitu vya ajabu na sio kumtii Mungu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hawa sasa ndio ambao tutadili nao kuwahukumu hawa. Kwa hiyo ndio maana kwa watu wengine sasa waga wanadhani labda kwa sababu ya mstari huu basi malaika pia na wao waga wanakosea.
Mhm.
Lakini kiukweli wale malaika waliobaki waaminifu kwa Mungu huwa hawakosei.
Mm.
Ndio maana hatuna historia yoyote ya malaika yeyote ambaye amechemka, ambaye amemkosea Mungu.
Mm.
Kwa hiyo iko hivyo.
Mm.
So malaika hawakosei kwa sababu wao kwanza wamepewa miili isiyokuwa na tamaa kama ya kibinadamu na nafsi yenye uchoyo mwingi. Hapana, kwa sababu miili ya kibinadamu ina tamaa, alafu nafsi pia binadamu aliyopewa ina uchoyo.
Mm.
Ndio maana lazima mtu aanze kudili kwanza na hilo tatizo kwanza la uchoyo.
Mm. Mm.
Mambo mengi unayoona yanatokea, mauaji yanatokea na vitu gani, inaanzia kwenye nafsi. Yaani mtu hawezi tu akakurupuka tu akasema jamani mnisamehe.
Mhm.
Ndio maana hata ukienda mahakamani kesi za mauaji kuna kuua kwa kukusudia na kuua kwa kutokukusudia.
Mm.
Mtu amesikia hasira sana, ameshindwa kuicontrol, akajikuta amenyanyua kitu kilicho karibu yake akampiga mtu, mtu amekufa.
Mm.
Ndio ile sasa wale wa mahakama ikiangalia vizuri, kuangalia mwenendo wa kesi, watakuja kuambia huyu kesi yake ni ya kuua bila kukusudia, adhabu yake basi atapewa hivi au alipe faini hii.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna mwingine ameua kabisa, amekusudia, walikuwa wanapanga mipango na ushahidi upo kabisa, walikuwa wanawasiliana, jamani, ndio anaenda sasa, inabidi tumvizie tumuue.
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini yoyote inaanza na nini? Inaanza na tamaa.
Ndiyo.
Inaanza na ubinafsi au uchoyo ulioko kwenye nafsi ya mwanadamu. So iko hivyo. Sasa malaika wanayo miili kama wanadamu tulivyo na miili, isipokuwa miili ya malaika imeumbwa kwa malighafi za kimbinguni na hii yetu imeumbwa kwa udongo. Ndio tofauti ya hii. Na kwa sababu hii miili ya malaika imeumbwa kwa malighafi za kimbinguni, basi uwezo wake au fahari yake ni kubwa kuliko hii ya kwetu hii tuliyoumbwa nayo kwa udongo, kwa sababu yenyewe haichoki, haina tamaa wala haifi.
Mm.
Ndio maana unaona kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:40 anasema tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali.
Mm. Mhm.
Kwa maana yake unaona hapa Mtume Paulo anajaribu kulielezea hilo kwa namna hiyo.
Mhm.
Lakini ningependa sasa tumalizie na mistari hii mitatu.
Ndiyo.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza ambapo mstari wa 51 na okay, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 mpaka wa 53.
Mhm. Ndiyo. Ndiyo. Sawa, 51 inasema hivi: angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote, sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Ehe. Mhm.
Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe, anasema wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Mhm. Mhm.
Maana sharti huu, anasema maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huo wa wafu uvae kutokufa.
Mhm. Mm. Ndiyo, umeona sasa huu mwili sasa wa kwetu sisi uharibikao ni sharti uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa, kwa sababu miili sasa.
Mm. Ndiyo. Mm. Kutokuharibika. Mm.
Ndio maana unaona Yesu Kristo, kuna watu walimfuata hao Wayahudi wa Mafarisayo, wakawa wanamuuliza huyu mwanamke aliolewa na mwanaume wa kwanza akampatia uzao wa pili mpaka wanaume saba.
Mm.
Kwenye huko kwenye hiyo siku ya Kiyama atakuwa mke wa nani?
Mm.
Maana wote saba walimuoa.
Mm.
Unaona, Yesu alisema nyinyi mnapotea kwa sababu hamyajui maandiko, hamjui kuwa kule watu hawaoi wala kuolewa, isipokuwa wote wanakuwa kama malaika.
Mm. Mm.
Si unaona hiyo kauli?
Mm.
Hiyo ni kutokana na kitabu cha Mathayo 15:32.
Ndiyo.
Ndio maana Yesu Kristo anaongea hivyo. Sasa hiyo kauli maana yake ni kuwa miili ile ya kule nini kule mbinguni inavaa kutokuharibika. Ndio maana akasema miili ya malaika imeumbwa.
Kwa malighafi za kimbingu. Ndio maana humo kwenye Biblia tunasoma miili mingine, malaika wengine wameumbwa kwa moto, unaona, na ndio maana ile miili haifanyi nini, haiharibiki.
Mm. Mm. Haiharibiki.
Kwa hiyo ndio sababu ya kwa nini malaika huwaga hawakosei, kama nilivyosema mwanzo, kuwa wale walioamua kubaki waaminifu kwa Mungu hawakosei. Kwa hiyo na unaona mfano miili ya malaika inaweza kubadilika na kuwa ya kibinadamu kwa muda tu na kwa kusudi maalum.
Mm. Mm.
Ndio maana katika Biblia tunaona malaika wakiwatokea watu kama binadamu. Yani kwa muda tu, yani ana uwezo wa kuchenja kawa kama mtu kabisa.
Mhm. Mm.
Unaona mfano kama Gideon alitokewa na malaika pale akaanza kumwambia baadhi ya vitu, au Joshua mwenyewe anatokewa na mtu yuko hivi kabisa, ni mtu anamuuliza, wewe, hebu tuambie, uko upande wa Bwana au upande wa Mungu?
Mm. Mm.
Yanayemtokea kama mtu. Au huyu malaika Gabrieli aliyemtokeaga Mariamu, unaona amekuja kwa mfano wa nini? Mfano wa mtu. Lakini hii ya kwetu ya udongo haiwezi kubadilika na kuwa ya viumbe wengine, kwa sababu mabadiliko ya miili ya udongo ni unene, wembamba, urefu hivyo tu, na ni mabadiliko dhaifu sana.
Mm.
Ukila sana utajikuta umenenepa, ukianza kufanya diet umepungua, kwa haiwezi kubadilika kuwa miili mingine.
Mm. Utanenepa. Mm.
Kwa kifupi, kwa swali hili, malaika waliobaki waaminifu kwa Mungu, wale malaika waga hawakosei.
Mm. Okay.
Ila wale malaika waliokuwa wanakosea walishakosea. Maana yeye amesema sasa nikimwangalia Lucifer alikuwa malaika amekosea na akashawishi kundi kubwa la malaika wakawa wamekosea. Sasa wale walikuwa sio waaminifu kwa Mungu, ndio maana wakakosea, na walivyokosea wakatolewa kwenye nini?
Mm.
Kwenye huo utawala wa kimbinguni. Lakini hawa waliobaki waaminifu kwa Mungu, wao waga hawakosei.
Mhm.
Kwa hiyo mtu anaposema mimi sio malaika anamaanisha ni ukweli.
Mm.
Maana sisi tupo kwenye miili hii ya kukosea, na ili uwe binadamu lazima ufanye makosa. Yaani yule binadamu aliyekamilika, mtu pekee asiyefanya makosa, ukitaka nikuonyeshe mtu wa namna hiyo, atakuwa amelala makaburini.
Mm.
Huyo ndio asiyefanya makosa. Yaani huyo uweze ukasikia kuwa sijui amemtukana mtu sijui na no, pale alipowekewa kaburi lake ndio iko hivyo.
Ah. Eh.
Lakini maadamu mtu anapumua na uhai na anaenda, na ili uwe binadamu kamili lazima kuna makosa unayoyafanya.
Mm.
Ndio pale sasa tunajifunza kutokana na makosa.
Mm. Na makosa
Maanake kama hujawahi kufanya makosa hujawahi kujifunza.
kweli.
Hata mtoto mdogo vile unaona analilia hiki analilia hiki, mmeweka chai mezani anataka ashike, unaona ukimshikisha kikombe cha moto hivi akikiona baadaye agundua hii sio ya kushikashika.
Mm-mm. Eh.
Unaona kwa nini? Yaani alitaka kufanya makosa. Kwa hiyo ndio maana ili mtu awe binadamu amekamilika yoyote yule, lazima kuna makosa ambayo huwa anayafanya.
Ndio.
Kwa malaika kifupi ni kuwa hawakoseagi.
Oh, kwa hiyo ni tuko sahihi tunaposema ami si malaika, tunamaanisha malaika ambao wamebaki waaminifu kwa Mungu.
Yes. Ndio wamebaki waaminifu kwa Mungu. Yes.
Okay.